Tena bi harusi unashona mpaka ujitoboe vidole.
Hamna, ile shungi la watu la muda mrefu mwenyewe alinipa, kwa hiyo nilikuwa inabidi nimalizie. Ndio maana niko hapa.
Sawa, nimalizie hilo shungi la watu. Ukimaliza uende ukaandae chakula, maana wageni leo jioni wanakuja. Wakija wakute japo chakula kidogo.
Sawa, namalizia tu hivi sasa hivi hapa nainuka ndaenda kupika.
Haya, mimi niko ndani napumzika kidogo.
Aya.
Ina maana wanipeleka huku ende ingeza mke wa pili.
Wewe ndugu yangu, kila siku nakwambia fanya uoe na wewe, maisha haya sio maisha ya umri wenyewe kama hivyo unavyoona ushakwenda. Ukiangalia muda watu wakatika kama masahara kwa kufa, lakini wewe bado anifanya mie.
Kuoa na mimi nataka, si kama sitaki kuoa ka.
Sasa tatizo lipo kitu gani ambacho cha kufanya wewe usioe?
Tatizo anijua kama mimi ni mbovu wa nyonga. Ila si kama sitaki nioe, nataka nioe.
Kwa hiyo nyonga ndio inakufanya wewe usioe.
Aka nyonga ndo kila kitu ati.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Na mimi huku ikiwa kuna wanawake wawili, mmoja nitakuja chukua mimi.
Kwa nyumba hiyo tunakwenda sio. Naona kama huwa mwisho, sijui nyumba nyingine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Haya, asante.
Haya, asante.
Karibuni mpite.
Haya.
Asante.
Karibuni sana wageni wetu. Mjisikie mko nyumbani.
Asante. Asante shangazi.
Shangazi,
Naam.
kama tulivyoongea kwenye simu na tumekuja kwa sababu ya kile kijambo chetu.
Sawa sawa.
Naona hatutaki tulaze damu.
Ndio.
Kwa sababu tukisema tulaze damu hapa watakuja kushanyika nzi tele na hatoe bunzi.
Kweli.
Tunataka hili jambo tulifanye taratibu taratibu, hata huko nyumbani wasije wakashtukizia.
Sawa, hamna shida, mimi nashukuru. Japokuwa mjomba wenu amesafiri kikazi, mimi nitamwakilisha kwa niaba yake. Hamna kitu ambacho kitaharibika.
We wakati ushangazi we unaweza ukatoa idhini tu kamwakilisha mtu ili jambo likapita.
Basi hamna shida, tuendelee.
Hilo halina tatizo.
Sawa. Basi sawa, kabla hatujaendelea na jambo letu, mpate chakula kidogo. Mamu!
Bwana kuya.
Wewe wageni hawa walete chakula. Njoo kwanza uwasalimie, walete chakula.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salam, vipi hali?
Jambo.
Safi, karibu.
Kwema?
Kwema.
Asante.
Haya, subiri nikaandae chakula.
Benki zani wataka nipeleka kwa mji mkongwe,
Ah, wanijua mimi sibahatishi mambo yangu.
lakini kumbe wanipeleka mambo ya pwani.
Ndio fanya na wewe tena ndugu yangu, muda ushakwenda.
Mimi nasubiri kidogo tu.
Haya.
Shemeji. Mambo yangu mazuri wanaisha kabla kuoa. Na mimi subiri na wewe. Kama huyu mtoto kamfunzwa kamfunzika.
Haya, karibuni.
Mimi hata hodi sipigi. Upenye madem mahasidi kweli kweli eh? Mundu koko majakula kuko hamnambi.
Shemegi funo watu ule.
Kwa roho ana mambo kweli kweli.
Marhaba mwenu humo. Mpa maji.
Ili jamaa kama ugweni kanaitwa Yevo. Kama nilokuja likaposha yeye huku na kati tunkuja sie.
Shwari. Shwari.
Kama mnataka kula kulani, kama hamtaki ukani hapa.
Shwari nzoe tu ndugu yangu.
Hakuna kuzoea na mambo ya kula.
Haya, shangazi karibu karibu tule.
Haya, tuendelee.
Masubiri subiri rejee tena kuna. Kwa mkubwa kula kidogo kidogo.
Mashallah walopika.
Kwanalopika kumpikiwa wewe hichi chakula situmpikiwa se wageni.
Si kama kumpigwa wewe ati.
Kuroho tu.
Mpani maji ya kunywa basi.
Chekile jidomo tasema jikande.
Utajijua.
Lakini kumbe tu ugenini. Shangazi tuchukulie tu.
Ah, msijali.
Masamahani nala.
Msijali, endelea.
Haya, haya.
Utaki maji?
Maji. Nakusema naomba mnipe hamunipi.
Ya kunawa hapo.
Ndo bwana jiroho ili.
Kwale nitoke wapi?
Jamaa kaya kwa hali ni. Kwenye harusi mtamkasema mangu haya. Na hawa mia walinda hao.
Haya, haya, haya.
Mama kama karakata jembe.
Kwa shangazi amjua kijana kutoka?
Lenkuja linzoazo watu hapa.
Ah, hapana.
Hamjui?
Sifahamu.
Twende kwenye malengo. Mkuya tu hii. Sasa shangazi, kilichobakia kwanza tuseme asante sana, shukran kwa chakula, na kilichobakia ni swala la mahari na harusi. Inshallah tunahitaji tuifanye kesho.
Hamna shida, hamna shida. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Sawa.
Amin inshallah.
Wewe shoga yangu we. Usilale muda huu utakuja pitwa mende.
Vipi tena kushtuana? Haya, kuna nini tena?
Mko ngoda nke kitako mie.
Haya, karibu.
Ya tuna mikamata mkononi. Na shoga yangu sije nkambwa kintu kikangu jaleta ubuyu.
Haya niambie.
Sasa bibi weye. Ule ubuyu nilokuambia naupata nusu. Sasa hivi shaupata wote.
Haya niambie.
Una kifua.
Kifua ninacho, wewe niambie tu.
Kesho mume wao.
Sasa hilo ndo jambo la kunishtua.
Mdogo hilo.
Hilo jambo la kawaida eti.
Maybe sasa hivi naodi kula kuku.
Jambo la heri pia.
Haya, ngojea kama utakujalishwa mchanga.
Yote ni riski aliyotupangia Mungu, tutafanyaje?
Nda zangu. Bale tobuta kumia humi.
Sasa niume pana kitu gani hapo cha kuumiza?
Sasa tunataka kilo kile tobu lazima kwanza mungunyo apate utamu eh.
Hapo hakuna cha kunishtua.
Nda zangu. Ini huku huku.
Kumbe ndo maana mume wangu akawa ananifanyia visa. Kila siku sina pesa, nikimwambia anatilia huku anatolea huku. Kumbe anaenda kuoa mke mwingine. Je, nilale mimi.
Acheni nijivune, huu ni wakati wangu. Achukiaye anune, hii ni bahati yangu. Sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu.
Mashallah, mashallah, asante mke wangu.
Sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. Najua
Najua hivyo hivyo.
kweli, basi nitajifunza kuimba
Ah, uko vizuri kumbe. Uko vizuri hasa, vizuri sana.
kweli.
Mhogo mtendajani. Ah, maisha haya sana.
Ah, galini. Mchumbadi. Nusu mtu.
Hebu nitokee hapa mie.
Ona upo kwenye kazi zako.
Mjinga wewe. Nitokee hapa mbele yangu hebu.
Usijibwa panga, sione kanga vibaya.
Mbona mke wangu kunka hivi kama huna furaha, huchangamki?
Ah, kawaida tu mume wangu.
Sasa mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Lakini usijeshtuka wala usije ukaumia roho. Jana ninao mke wangu.
Ah, jambo la kheri hilo nalo, kutimiza sheria.
Lakini sasa nataka nipange zamu.
Aha, nakusikiliza.
Na zamu siku mbili kwako, siku nne kwake.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Vipi shemeji, mbona viatu mkononi?
Ah, najua sisi wengine kazi zetu hazitabiriki, mara fukuzwa na panga. Kwa pangi fukuzwa na panga najipanga mpate kwenda mbio.
Ah, karibu.
Haya, tusikie kitako kwanza.
Ah, niambie.
Shemegi, unaolewa. Na nkimwenza sema hakubali. Utakalo ataka.
Hivi?
Maana kwambia wewe lolote. Ukiujua huu hujui.
Basi mimi ndo nishasema kama wewe hujifanya na mendo mume, mendo mume. Mbili hapa nne kule.
Sasa kamwambie. Maana kama wewe umetuma uje kuniambia mimi, na mimi nakutuma vile vile urudishe habari.
Kwa hiyo nituma.
Na mimi vile vile naweza kujipanga. Tena na haya majeshi hayaturudi nyuma, na yapeleka mbele. Na mwaka huu vita itakuwa ya tatu ya dunia eh.
Haya, nishakusikia. Mambo ya kutumwa haya. Hamna budi.
Kwa heri.
Shemegi nakuja. Na sikuja bure, natumwa.
Aha, umetumwa na nani tena?
Natumwa ni ule nke mwenzio kipya kinyemi. Mama mwenye nyumba.
Anasemaje?
Kanambia yeye atangaza vita. Vita ya tatu ya dunia.
Vita tatu tena.
Kwa hiyo jipange. Kama una kiwembe tia mfukoni.
Haya, kama ndo alivyoamua, mimi sina tatizo naye.
Na wewe tuma nikamwambie vipi?
Mimi sikutumi kitu.
Mimi ile njia yangu na tutakutana naambia mimi mwambie vipi?
Nakwambiaje, mimi sikutumi kitu.
Mimi yule ni mtu wangu wa karibu naambia.
Sikiliza, mimi nina kazi kibao humo ndani baadaye.
Nisikiliza kwanza. Haya, lakini mimi natunga yangu. Ndamwambia yeye asema atakalo ataka. Kasha kubali. Na hawa